Viongozi wetu hawa wana mpango wa kumodernize sekta ya usafiri barabarani. Mpango huo pia una lengo la kupunguza idadi ya magari mengi katika mji, sababu kama tunavyofahamu mji ni mdogo, magari yameshakuwa mengi, yako congested. Sasa ili kuweza kuyapunguza magari katika mji kuna namna nyingi. Namna ya mwanzo ni kuja na aina ya usafiri ambao uta accommodate magari makubwa yatakayoweza kuingia abiria wengi kwa wakati mmoja. Manake ni nini? Kuwepo kwa kituo hiki itapelekea gari zote zinazotoka maeneo ya kaskazini kwa maana ya Bumbwini, Donge, Nungwi, Mkokotoni, bla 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 bla, hali kadhalika hali kadhalika, yataondoka huko na abiria watawafikisha hapa. Tunafahamiana eh? Baadaye hapa sasa kutakuwa na magari ya mjini, sio tena vile vidadala vyetu vile viduchu vya watu 15. Yatakuja magari makubwa hapa, yatawaondosha abiria hapa, sasa ndiyo yatawapeleka kule. Hiyo maana yake itapelekea kupunguza congestion ya vyombo vya usafiri katika eneo la mji. Sambamba na upande wa kusini, eneo la Tunguu, serikali ina mpango wa kujenga kituo kama hicho. Kwa hivyo na magari ya kusini yatatoka kusini huko Jambiani, Makunduchi, Kizimkazi, Bwejuu, Paje, yatafikia Tunguu pale, ambapo baadaye pia napo kutakuwa na magari makubwa sasa ya mjini yatachukua abiria pale, yatawapeleka kule. Sambamba na njia ya kati hii iliyopita Mwera, Uroa, Chwaka, napo patajengwa kituo pale Koani, ambapo nacho kitapelekea magari ya huko yafikie pale, halafu magari makubwa sasa yawachukue abiria pale yawapeleke mjini. Hali kadhalika na njia ya huku wapi 400 huku Fumba, kutakuwa na kituo karibuni na maeneo ya SOS kama mpango haujabadilika, napo hali kadhalika. Kwa hivyo kwa mnasaba huo utagundua kwamba haya magari ya shamba haya sasa hayatoingia mjini, isipokuwa mjini kutakuwa kunaingia magari yale ambayo tutakuwa tunaita ni magari makubwa. Huo ndio mpango ambao kwa sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia chini ya uongozi wa kiongozi wetu Jemedari Daktari Hussein Ali Mwinyi upo, na baada ya muda mfupi sasa tunakwenda kupunguza tatizo la usafiri katika visiwa vyetu vya Zanzibar.